Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumshukuru sana Edward. Edward kipindi cha mchakato ule, Edward alivyotoka Chama cha Mapinduzi kwenda chama cha upinzani, pale kukawa na amsha amsha. Hata sisi wasanii tuligawanyika. Umeshanielewa bwana, tulifanyaje? Tuligawanyika. Mafufu alikuwa CHADEMA, akamfuata Edward. Mimi nikabaki Chama cha Mapinduzi, lakini wote tulikuwa tunachanja kila mmoja amuingize nani Ikulu. Sijui umenielewa. Na kipindi cha Edward wakati anahama aliondoka, kukawa na vuguvugu kubwa mno. Umeshanielewa? Na tuliona pale ndio ulijua maana ya siasa. Kwa hiyo maana ya siasa tuliona kipindi kile cha Edward kwamba huku vurugu, huku vurugu, amsha amsha popo. Kwa hiyo Edward ametufundisha ujasiri, Edward ametufundisha kufanya kazi, lakini kwa kuna kauli yake moja anasema nachukizwa sana na umaskini.
Asante. Ninaomba sasa viongozi wa vyama vya siasa, karibu.
Na ile kauli ya kuchukizwa na umaskini sio kwa ajili ya wazee tu, hata sisi vijana lazima tuende nayo. Maana yake nini? Tufanye kazi kwa bidii. Maana yake nini? Tujitume, tupunguze uchawa uchawa huu, tufanye maarifa na akili na juhudi. Maana nachukizwa na umaskini sio kumpamba mtu.
Ninaomba viongozi wa vyama vya siasa mchukue tuelekee huko, wawakilishi wote.
Nachukizwa na umaskini kutumia juhudi zako kwenye akili yako kufanya kazi. Kwa hiyo Edward ametufundisha mambo mengi sana. Lakini pili, ni waombe wasanii wote, twendeni tukamzike mzee Monduli. Na msiba huu sio msiba wa kujimwambafai. Msiba huu ni msiba wa kutuunganisha watu wote. Ndio maana ya msiba. Kama wewe ulikuwa CHADEMA, kama wewe ulikuwa NCCR, kama wewe wote unatuunganisha kuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo niwaombe, hakuna hapa msanii wa CHADEMA, hakuna msanii wa CCM, hakuna msanii, sisi wote ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Twendeni tukazike Monduli, na sisi kama taasisi tutaenda kuzika wapi? Monduli. Lakini kikubwa zaidi nataka kusema Edward atakumbukwa kwa harakati zake, kwa maamuzi yake. Ataandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa sababu ameifanyia mema Tanzania. Na kikubwa zaidi kama walivyosema viongozi hapa kwamba Edward alikuwa mtendaji, na katika utendaji amefanya kwa vitendo. Kwa hiyo tuenzi mazuri yake, na Mwenyezi Mungu anasema tunaambiana hata kwenye Biblia na Qur'an kwamba tubebe mazuri, mabaya tunafanyaje? Tunaacha nayo. Na situmie nafasi hii kwenye hii mitandao. Kuna ujinga ujinga unaendelea. Watu wanakumbusha zamani, watu wanafanya vitu vya hovyo. Tutumie nafasi hii kuyatenda yale mazuri ambayo Edward alitufanyia vijana, wazee na watoto.
Sawa, umeongea kwa niaba ya wasanii. Tumeona kuna wasanii huko, kuna vuguvugu lipo linaendelea, ambapo Master J jana aliandika mtandaoni akawaonya wasanii wanaokuja kwenye msiba na kupiga picha, yani wakifika tu wanaenda kwenye kile kitabu cha kusaini, wanapiga picha basi wanaondoka.
Ninaomba sasa waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu mawaziri wote, karibu.
Akasema sio sawa, kama mnaenda kwenye msiba nendeni kwenye msiba na sio kuchukua picha kwa ajili ya hizo mambo ya picha, mngewaachia.
Tupo kwenye dunia ya trending. Kila mmoja anaamini kwenye kutrend. Lakini uhalisia wa maisha ni kwamba kusaini kitabu ni lazima. Uhalisia wa maisha kuhusika kwenye msiba ni, na tu katika dunia lazima uonekane kwamba umekuja, na sio dhambi kupiga picha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya akili ndogo. Mimi nataka kurudi pale pale kusema kwamba ni muda wa kumwenzi LOWASSA kwa vitendo. Ni muda wa kumwenzi LOWASSA kwa kuungana, na ni muda wa kulinda amani yetu, utulivu wetu na mshikamano wetu. Edward ni mfano wa kuigwa. Edward ni mtu ambaye anasema kwamba anachukia umaskini. Na ili uchukie umaskini ni kwa ajili ufanye nini? Kazi. Ili uchukie umaskini ni kwa ajili ujitume. Ili uchukie umaskini ni lazima uongeze maarifa. Kwa hiyo twende katika njia hiyo. Namba moja. Namba mbili, nataka kusema Edward alifanya wasanii wengi wajulikane, waonekane kipindi kile alipohama.
Asante. Tangazo ambao wanakwenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu kwa wakati huu ni waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu mawaziri.
Hata yule wa chini alionekana. Kwa hiyo sisi upande wa wasanii tunamshukuru na Edward kwa maisha yake. Kabisa, tunamshukuru Edward kwa maisha yake.
Ninaomba tafadhali, kama si mheshimiwa waziri au naibu waziri, ninaomba tafadhali uketi.
Lakini tusitumie msiba huu kufanya kama kuna makundi. Hapana, tutumie msiba huu kuonyesha kwamba makundi yote ni kundi hili moja. Maana Edward alirudi nyumbani. Ni kundi hili moja linaloitwa Watanzania.
Okay. Umesema kuna wasanii walinufaika hapo. Ina maana tukisema tasnia ilinufaika na wasanii walinufaika kwa namna gani, labda kwa kumweka mtu sawa?
Tasnia ilinufaika. Ilinufaika kwa sababu unapotokea changamoto Wasanii wanatumwa site, wanapata riziki ya kwenda kula na familia zao. Kwa hiyo hilo bila shaka nadhani umenielewa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nataka kusema kwamba tunamshukuru Edward kwa maisha yake, pole familia, pole mama Regina, na niwaombe wasanii wasifikie tukalimjii. Twendeni tukamzike Edward Munduli, maana alikuwa zaidi wa mfano wa kuigwa. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.